Mara zote nimekuwa nikihubiri kuhusu umuhimu wa watumishi kujiandaa kustaafu, na nimekuwa watumishi wengi ninawaita pale siku ya malalamiko, njooni mpate uzoefu. Wanapofika pale ndio wanakuja kuona ambao walikuwa watumishi kama sisi, wenye heshima kubwa kama sisi, lakini leo wanahangaika, wengine wakiwa wanaonewa. Sasa hawa wastaafu leo, hawa sio ambao tunawalenga leo. Hawa leo ni mfano kwamba iko hawa leo wamestaafu, kesho hawatastaafu hawa, tutastaafu sisi. Je, kama tutastaafu sisi, tumejiandaa kwenda mtaani? Na mtumishi wa serikali anatakiwa 70% ya muda wake na kipato chake, muda wake autumie serikalini, lakini lazima atenge walau asilimia kati ya 20 hadi 30 pia kujenga kesho yake. Kwa hiyo mara zote ninapokutana na watumishi wa serikali huwa ni lazima niwakumbushe, na wako wengine ambao huwa wananipigia simu wanasema, ulitukumbusha, tuliamka usingizini, sasa hivi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo na nyie pia watumishi wenzangu, ninawakumbusheni nyie, baada ya kujikumbusha mimi mwenyewe kwamba muda wa kustaafu unakuja na kesho inaandaliwa leo. Kanzu ya Ijumaa hufuliwa siku zote siku ya Jumatatu, sio Alhamisi. Maana ukiifua Alhamisi yaweza kutokea mvua isiyojulikana, kanzu ikaloa na kesho ibada ikashindikana. Kwa hiyo wale wengine ambao wanasema bado tuna miaka 20, twende tule starehe, muda bado. Starehe hazina mwisho vijana, starehe hazina mwisho. Na wala usijidanganye kwamba miaka 20 katika utumishi ni miaka mingi. Na preparation for retirement inahitaji kati ya miaka 15 hadi 20. Sasa ni wakati wetu pia wa kuandaa retirement zetu. Kwa hiyo wakati tunawaaga wale wenzetu, tutumie fursa hiyo pia kujikumbusha na sisi. Ni lazima tuwekeze katika kidogo ambacho tunakipata, tusile chote, lakini pia ni lazima tuwekeze katika ardhi. Misitu iko mingi huko, miaka michache ijayo hapa Mwanza hakutakuwa na msitu. Kwa hiyo unaweza ukanunua misitu ukaihifadhi na mambo mengine baadaye yakaendelea. Kwa hiyo hata hapa Mwanza yako maeneo na ziko fursa za ardhi, zipo fursa za uwekezaji. Wanaofanya vizimba vya samaki kwenye ziwa ni watu kama sisi na wengine baadhi ya watumishi wanafanya. Kwa hiyo tujifundishe kazi mbalimbali, kwa sababu mshahara wa serikali hauwezi kutosheleza na hauwezi kuondoa umaskini. Mtagombana tu ofisi ya dasi, OC imechelewa, OC hii dasi na DC wanajipendelea, sisi matarafa mbona OC haiongezeki? Hata ungeongezwa mara kuongezwa, mshahara wa serikali wala posho ya serikali haiwezi kuondoa umaskini. Kwa hiyo ni lazima tufanye activities kutokana na mazingira yetu. Wewe unakaa kule Kwimba, 90% ni pori, lakini hata kufuga kuku hutaki. Unaenda kununua kuku kwenye soko, wewe upo huko. Kwa hiyo kila fursa iliyoko huko itumike. Lakini jambo jingine kubwa zaidi, serikali inaendelea kushughulikia changamoto. Watumishi 6 waliokuwa wanadai mapunjo ya mishahara shilingi bilioni 1.5 kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wamelipwa. Lakini pia watumishi 8 wameajiriwa ili kupunguza mzigo wa watumishi waliopo. Afisa tarafa, madereva Wasaidizi wa kumbukumbu na waendesha ofisi. Watumishi 20 wa ofisi yetu wamepandishwa vyeo. Mtumishi mmoja akafanyiwa recategorization. Watumishi 6 wamethibitishwa kazini na watumishi 4 wamethibitishwa kwenye vyeo baada ya kupandishwa vyeo vyao. Lakini mkopo ule usio na masharti magumu rasi milioni 300 watumishi hawa wa RS wamekopeshwa. Kwa hiyo serikali itaendelea kuangalia fursa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Watumishi wamepewa fursa ya kujiendeleza. Zaidi ya watu 11 wapo masomoni katika vyuo mbalimbali.